Baada ya msanii Nuh Mziwanda kuchukua headlines siku chache zilizopita kwa kupost ujumbe unaosema anataka kuvunja ndoa ya mtu, though hakuweka wazi anataka kuvunja ndoa ya nani na vitu kama hivyo, lakini baadaye ilivuja picha yake inayodhaniwa kuwa ni ya hivi karibuni akiwa na Shilole kitandani, mashabiki kudai kuwa wamerudiana. Kwa upande wao wote wawili wamekanusha hilo na kusema kuwa si kweli, kwani kwa sasa Shilole amesha move on na anataka kufunga ndoa na mpenzi wake wa sasa ambaye ni Uchebe. So this time inaonekana kama Nuh Mziwanda kaamua kutuonyesha kuwa yupo katika mahusiano mapya baada ya kuachana na Shilole na mkewe wa zamani ambaye ni Nawal. Tetesi zimeanza kuenea baada ya Nuh Mziwanda kupost picha ya msichana fulani na kuweka alama ya kopa huku akimmention msichana mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kumtag @officialprettykind. Lakini kwa upande wa msichana mwenyewe amempost Nuh Mziwanda na kuandika, "I don't need money and exquisite jewels to be happy. The fact that you are healthy and you love me makes me happy." Akamalizia kwa kuweka kiemoji cha kama mtu ana kiss, akimaanisha kuwa sihitaji pesa au vitu vya thamani ili kuwa na furaha. Kitu muhimu kwangu ni wewe kuwa na afya njema na kupenda kwako ndio kunanipa furaha. Hashtag mpenzi wangu. Na huo ndio ujumbe kutoka kwenye Instagram page ya msichana anayeaminika kuwa ni mpenzi wake wa sasa Nuh Mziwanda. So kwa story kali na updates kama hizi, endelea kukaa karibu na Ayo TV na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, Instagram, Facebook na Snapchat. Jina ni Millard Ayo, Twitter page yetu ni Ayo TV na website yetu ni millardayo.com. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.